Februari 12, 2023 palikuwa pana show kubwa nchini Marekani, ilikuwa ni Super Bowl na ilikuwa ni show ambayo alifanya Rihanna. Basically ni ile halftime show ambayo inakuwa inafanyika wakati wa finali za American football. So mwaka huu show hii alifanya Rihanna, na baada ya kufanya hii show palikuwa pana maswali mengi kutokana na kwamba show ilikuwa ni kali, show ilikuwa na matayarisho mazuri. At the same time Rihanna aliperform na kutambulisha kwa dunia kwamba ana ujauzito wa pili, so yeye na mpenzi wake, namzungumzia rapper ASAP Rocky, wanategemea kupata mtoto wa pili. Ishu nyingine ambayo iliibuka kutoka kwenye hii show ni je, ni kiasi gani ambacho Rihanna alilipwa kwa ajili ya kufanya hiyo performance. Watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba msanii anapoperform kwenye Super Bowl halftime show huwa hawalipwi, lakini wanapata faida kubwa sana kutokana na hiyo show. Ndio maana wasanii wengi wanapenda kuhakikisha kwamba kwenye lifetime yao, kwenye career yao wanafanya show ya halftime ya Super Bowl. So basically Rihanna hakulipwa kiasi chochote cha pesa, na hilo jibu alilotoa of course msemaji wa Super Bowl akasema kwamba huwa hatuwalipi wasanii kwa ajili ya kufanya show, ila huwa tunalipia matayarisho yote, kila kitu ambacho msanii atahitaji kwa ajili ya hiyo show. So yeye anakuja tu na kuperform, wakimaanisha ni kuanzia staging, dancers, nguo, kila kitu kinakuwa tayari kimeshalipiwa na Super Bowl. Anachokuja kufanya pale msanii ni kufanya hiyo show. Well, headline kubwa nyingine kutoka nchini Marekani leo kuhusiana na show ya Rihanna ni kwamba imetajwa kwamba ndo show ambayo imevunja rekodi na kuwa show ya halftime ya Super Bowl ambayo imetazamwa na watu wengi zaidi duniani na kuvunja hata rekodi ya Katy Perry. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hii rekodi ilikuwa inashikiliwa na Katy Perry, alifanya show ilikuwa ni mwaka 2015 na ilipata watazamaji zaidi ya milioni 120.7, na hiyo ndo rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa na Katy Perry kama mtu ambaye alifanya show ya American Football Halftime Show ile Super Bowl na kupata watazamaji wengi. Rihanna ameivunja hiyo rekodi kwa sababu kwa mujibu wa Nielsen Media Research, hii ni kampuni ambayo inapima watazamaji wa vyombo vya habari, television, radio, filamu pamoja na magazeti, wameconfirm kwamba show ya Rihanna ilitazamwa na watu milioni 121, and that's a new record kwa ajili ya Rihanna.